Kabisa, hatuna shida. Na Bwana Riggy G, kifo ya Ng'eno, na kila mtu asikie kifo ya Ng'eno, tunataka Ng'eno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani, na wewe ni my lawyer, Kalonzo ni my lawyer, ninaringa. Kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G asaidie Kipsigis, niko na Kalonzo asaidie Kipsigis, akalakecha mato ngemete njichi mato ngemete shamba ya Kericho eka milioni 2 mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis eka milioni 2. Eti saa hii Kericho tea amekuwa ya binafsi. Hiyo tutachoma hiyo chai na tutaenda na mtu mpaka waje viatu. Wale watu ambao walikuja kushika wakati wa ubeberu, Bwana Riggy G, ukiwa my lawyer, hiyo wasungu family ya Queen Elizabeth asungumuze na sisi, sio Wanandi, na tumekuletea shida yetu na hatuna shortcut. Hii shamba yetu ambayo iko Sotik Island, hiyo shamba ni eka 700,000, lakini watu ya Sotik sihangaike hivyo. Na mimi natoka Transmara chini na niko na uwezo kuzungumza kuanzia chini mpaka hapa Nakuru, na tunaishi na amani. Tunaishi na nini? Amani. Au ngecha mimi picha mbana Nakuru asike mwechi mbichu asiwanamecha Mungu ongelel Arap Ruto. So Ruto one term. Ruto one, Kasongo one. Na Kamila nimetangaza ya kwamba shamba ya baba yetu na mama yetu Chepsigisindet wachia sisi. Nashukuru sana. Kuna maneno mengi tungesema lakini muda tu. So fuatilia sisi hii shida ya Ng'ata na kifo ya Ng'eto na Ng'eno. Nilishikwa, nilikuwa abducted ya 14 days, nilifichwa na kupitia, nilienda kuomba kwa mali Ng'eno alikufia. Eti akasema unataka kufufua kesi ingine, hiyo kesi irudi mpya, na tunataka Ng'eno tuelezwe ni nini aliua, na tunataka Kones ni nini aliua. Ng'eno ni Kipsigis, Kones ni Kipsigis, Lona na Kipsigis ni Kipsigis. Hatujaisikia Kipsigis Munandi amechomwa na ndege, au umesikia? That is the cases. So maana ninasema ya kwamba mimi sio Mkale, mimi ni Kipsigis na watu yetu lazima alindwe na apate haki yao na mambo ya uboraji ikome. Asanteni sana eh? Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ng'eno tangu achaguliwe.